Ndiyo, ni episodi nyingine. Tunamshukuru Mungu. Asante kwa kuchukua time yako kusikiliza na kutazama video hii hapa. Hii ni Loit Nagin episodi ya 32. Kumbuka tulipoishia ndo tunapoanzia. Na tulipoishia ni pale ambapo Nandani alikuwa anafukuzwa na mnyama ambaye yule anakulaga nyoka. Sasa baada ya kubahatika, yeye kama kiumbe anamshukuru Mungu wake kwa kumwepusha na adui. Kumbuka yule ni adui na ni adui mkubwa sana kwake, kwa sababu angemkamata alikuwa anamuua. Tukija katika nyumba hii ya Anand Thakur, kumbuka leo ni siku ya sherehe, leo usiku, na mgeni rasmi alialikwa ni Nandani. Sasa Nandani katika safari zake za kuja ndio hivyo akakutana na emergency, lakini kwa bahati nzuri amebahatika, kwa hiyo yuko njiani anakuja nyumbani kwa Anand Thakur. Maandalizi yanafanyika ya sherehe, watu wanajitahidi. Tunakuja tunamkuta Raj. Kumbuka Raj ni mtoto wa mfanyakazi katika nyumba ya Anand Thakur. Yaani Raj hana cheo chochote katika nyumba ya Anand Thakur. Sasa Raj kama mfanyakazi anajitahidi sana kufanya kazi zake kwa bidii ndani kwa Anand Thakur. Na tunakuja tunamuona mke wa Anand Thakur. Kumbuka nyumba ndio kwanza inarembwa, kwa mke ni maselfie. Ni muda wa kujipiga picha nini, lakini mke ana wasiwasi sana na mume wake Anand Thakur. Anahisi mume wake anamcheat, anahisi mume wake ana wadada wengine, ana wanawake wengine. Humo humo ndani katika sherehe, katika maandalizi ya sherehe, tutakuja tunakuta bibi mama yake Anand Thakur akiwa anadeka, anaumwa mguu, anakandwa, ko anadeka, anajitahidi, anakandwa, japo ndo hivyo. Lakini tukija hapa hapa tunaona Raji anajitahidi sana kama mtoto wa mfanyakazi, kama mfanyakazi wa nyumba ya kitajiri, anajitahidi sana kufanya kazi zake kwa bidii, anajitahidi sana kupanga nyumba, anajitahidi sana kurembaremba, kwa sababu leo ni siku special na ni siku ya maombi. Lakini katika kuzunguka zunguka akiwa ameshika kifaa cha kwenda kurembea, anakutana na mjomba. Mjomba ampendi sana, ampendi sana Raji, ampendi, anamchukia sana. Kwa baada ya kukutana naye anaanza kumwambia tu maneno ya masimango, maneno mabaya ambayo sio vizuri kiumbe wa kawaida, yani mtu kama binadamu kumwambia mwenzako kwa sababu ni maskini. Kwa hiyo anavyomuona siku zote anamchukia, yani ampendi Raji hata kidogo. Lakini Raji kama Raji anafanya kazi kwa kujiheshimu, anafanya kazi kwa kujituma sana katika nyumba ya kitajiri, ili mradi asiwaangushe wazazi wake. Kumbuka kwamba Raji baba yake na mama yake wote wanafanya kazi kwa Anand Thakur, kwa wote wanafanya kazi. Alafu nchini India ukiwa ni mfanyakazi, yani unakuwa hauna cheo chochote. Sasa baada ya hapo Anand Thakur anaambiwa kwamba muda umeshafika, kwa nini tusianze maombi? Lakini kushangaza kwamba Anand Thakur anasema hapana, maombi yasianze, kuna mgeni rasmi ambaye anamsubiri. Sasa mpaka baba yake Anand Thakur anafika anamwambia mbona muda umefika, kwa nini tusianze maombi? Anand Thakur kama mwanaume, kama kijana, yani kama kijana wao inatakiwa asikilizwe. Alisema hapana, kuna mgeni rasmi amemwalika ambaye kabla hajaja hakuna kitakachoendelea. Kwa hiyo ili maombi yaanze lazima mgeni rasmi aje. Baada ya mgeni rasmi kuja ndo maombi yataanza. Kumbuka mgeni rasmi ni Loit na mgeni rasmi ni Nandani ambaye ni Shivani. Kwa hiyo yeye katika sherehe hii hapa anasubiriwa kwa hamu sana na huyu mzee. Sasa mzee hajataka kujua nini kinaendelea, hajataka kujua kuhusu muda, hajataka kujua kuhusu chochote, lakini anachotaka kujua ni kumsubiri mgeni alomwalika Nandani. Sasa mke wake ana wasiwasi sana juu ya mzee Anand Thakur. Ana wasiwasi sana. Sasa mke wake alichoamua kufanya, aliamua kuchukua juisi na kuiwekea dawa fulani ambayo hiyo dawa Mr. Anand akijiloga tu akanywa, anaweza akaropoka kila kitu, anaweza akaropoka wanawake zake ambao wako nao. Kwa mke wake atakuwa amepata ushahidi. Kwa baada ya kutengeneza juisi akamwekea hiyo dawa ndani ya juisi, akamletea mume wake. Baada ya kumletea Mr. Anand, akujua ndani ya juisi kuna nini, aliiweka kwanza pembeni. Baada ya kuweka pembeni, ila anachukua na kunywa, akawa amepigiwa simu. Akawa amepigiwa simu na Manavu.
Sasa baada ya kupigiwa simu akawa ameacha kwanza juisi, akawa busy na kuongea na simu. Baada ya kuwa busy na kuongea na simu, kuna kijana hapa ambaye kidogo ya akili zake yani haziko vizuri, katika tembea tembea zake, naye ni mfanyakazi, katika tembea tembea yake akutana na juisi akasema, na hii juisi nani kaisahau? Kwa hiyo yeye hakutaka kujua juisi ya nani wala nini, na akajifikia akasema kuanzia aje kwenye hii nyumba hajawahi kunywa juisi. Kwa hiyo alikurupuka nayo, alichukua hiyo juisi na kuinywa. Kumbuka hiyo juisi ilikuwa imeandaliwa special kwa Anand na kuna vitu ilikuwa imewekewa. Sasa yeye baada ya kunywa akaanza kujikuta anaropoka maujinga, yani anaongea vitu vya zamani kwamba alikutana na kaburi, sijui kaburi, akataka kwenda kuzika maiti, anaongea vitu vya vieleki. Sasa watu wakajikusanya kumsikiliza, wanashangaa nini kinaendelea, yani mbona hawamuelewelewi? Lakini kwa sababu alikuwa anajua kidogo ni akili yani hazipo zote, hazipandi. Kwao waka hawana shida sana sababu washamzoea, ni mtu ambaye kidogo hazimo zote. Kwao anamsikiza sikiza tu upuuzi anaongea, anaongea ongea pumba, anaongea vitu ambavyo havieleweki, yani anaongea mpaka watu wanacheka. Akasema kawaida tu tushakuzoea. Sasa Raj kama rafiki yake, baada ya kuona huyu jamaa ameanza kuongea vitu ambavyo hata havipo, yeye kama yeye kwa sababu ni mfanyakazi mwenzake ilibidi aje na kumtuza kwambia, oh vipi, mbona tukuelewi? Kwa hiyo anachokiongea ni kitu cha zamani sana. Alikutana na mwili wa Nandini zamani, akataka kwenda kuuzika. Kwa anachokiongea ni cha kweli, japo kimepita, ni cha zamani. Sasa kumbuka hii dawa angekunywa Mr. Anand, alikuwa anaropoka yote, yani alikuwa anaropoka wanawake zake wote wa nyuma walopita. Sasa Raj akaja kumvuta rafiki yake. Baada ya kumvuta, ni rafiki yake, hawezi akamtosa, ni rafiki yake, ni mfanyakazi mwenzake, kwa anampenda. Baada ya kuja kumshika bega na kumkeep busy, ikabidi amtume, afanye kama anamtuma ili kutenganisha watu, sababu watu walikuwa wamekaa wanamsikiliza yeye tu, yani wanasikiliza pumba zake, wanamwangalia angalia tu. Sasa baada ya yeye baada ya Raj kuja akamtoa huyo jamaa alikuwa anaongeongea pumba. Sasa kumbuka mama yake, mke wa Anand Thakur akaangalia vizuri kwenye ile glasi ya juisi akakuta juisi imeisha. Kwa hiyo kwa mawazo yake ghafla akajua kwamba Mr. Anand kanywa juisi, kwa hiyo ikabidi akaa anamfuatilia. Muda so mrefu mgeni rasmi ambaye alikuwa anasubiriwa sana na Anand Thakur, yani Nandini, akawa amewasili. Kumbuka Nandini ametoka huko kukimbizana na yule mdudu, lakini alibahatika kuingia. Na Nandini nia yake sio kwamba amekuja kwa sababu amealikwa, hapana. Kilichomleta hapa ni mpenzi wake Raj. Hajai kumuona ila amemisi sana na anampenda sana, anatamani sana kumuona. Kwa kilichomleta sio hata sherehe. Isingekuwa Raj asingekuja. Kumbuka kwamba Raj ni mfanyakazi katika jumba hili hapa, yani yeye ameajiriwa. Tunaona miungu, yani miungu ya Wahindi kama unavyojua, Raj akiwa yuko busy, yani yuko busy na kazi kama mfanyakazi, anajitahidi sana kufanya kazi kwa bidii, lakini siku zote unapotenda mema unaweza ukatenda mema 100, baya la siku moja likakuharibia wema wako wote. Kwa hiyo Raj alikuwa hajui ya kwamba haruhusiwi kwenda katika miungu ya Wahindi kwa sababu yeye ni mfanyakazi. Sasa kuna sehemu ambazo haruhusiwi kufika, hasa kama hiyo sehemu ya kusalia, ila yeye hakujua hayo, akawa anasafisha anasafisha. Sasa Mr. Anand Thakur baada ya kumuona mgeni wake rasmi ambaye alikuwa amemsubiri kwa hamu sana, kwa sababu amegundua kwamba sio nyoka, japo alikuwa na mpango wa kumwaibisha. Sasa baada ya hapo ikabidi aite wanafamilia wote. Baada ya kuita wanafamilia wote na kutaka kuwatambulisha kwamba huyu ndiye Nandini ambaye alikuwa anamsubiri sana kwa muda mrefu. Sasa akaanza kumtambulisha na mnadi ya kwamba Nandini asoma chuo kikuu cha London na ana elimu ya kibiashara. Kwa hiyo akamwambia mtoto wake kwamba Nandini anatakiwa awe anakaa karibu sana na Loit, awe anamsaidia vitu vya kibiashara. Sasa muda huo na familia wakawa wanasogea kumsikiliza babake Raj, babake Loit, Yes, babake Loit ambaye anaitwa Anand Thakur. Sasa kipindi hiko anamtambulisha mamake Loit, mke wa Anand Thakur. Baada ya kumuona Nandini akashtuka kidogo, akakumbuka kwamba kuna siku moja alimputaga mume wake yuko chumbani, lakini mume wake alikuwa na picha fulani hivi. Baada ya kumkuta naye tu mume wake akaitupa kwa nyuma chini. Sasa yeye direct akagundua, aha, kumbe huyu ndio awala yake yule ambaye nilimuona kwenye picha. Na kumbuka kwamba nia ya huyu mama anajua kwamba mume wake anamcheat. Kwa hiyo leo kaona kwamba mume wake kaamua kuleta kidoshodosho mpaka ndani. Sasa huyu mama anaona kabisa malengo yake yametimia, ufumbuzi wake wote umetimia. Lakini Nandini kilichomleta yeye sio hata sherehe, sio hata maombi. Amekuja kumuona kipenzi chake cha zamani ambaye anaitwa Raji. Anampenda sana Raji japo hamjui, hajawahi kumuona. Sasa baada ya kufika yeye kama mgeni rasmi, nitakiwa ashukuru kwa sababu amealikwa na amealikwa kwa amani. Kwa hiyo yeye kama Nandini, na Nandini kidogo ni msichana mrembo mzuri sana ukimwangalia kwa sura, japo ni nyoka. Kwa anatoa shukrani zake za dhati kwa kukaribishwa katika sherehe hii hapo. Nao anamkaribisha, anamwambia asante, lakini Raji akiwa busy anasafisha, mama yake na Anand Thakur, yani bibi yake Loit, anamgombeza Raji, kwa nini unakuja sehemu ya maombi yangu? Yani kwa nini unakuja kufanya usafi sehemu ya maombi yangu? Unajua huko India iko hivyo, ukiwa mfanyakazi wa ndani unakosa hata haki za msingi. Yani kitendo cha yeye Raj kwenda kusafisha sehemu ya maombi imekuwa ni kosa. Kwa hiyo Raj baada ya kuona ni kama vile kosa, ikabidi awe mpole. Sasa huyo bibi akaanza kumtukana, wewe ni mtoto wa mfanyakazi, yani wewe ni mtoto wa mfanyakazi wetu, huna amri yoyote, huna haki yoyote. Yani hutakiwi kugusa sehemu zingine, kuna sehemu ambazo hutakiwi, hata choo ambacho ninaenda mimi kujisaidia. Kumbuka kwamba anaongea yote hayo ni bibi, ni bibi. Kwamba na huyu hapo bibi kama unavyomuona, ya kwamba hata choo ambacho huyu bibi anajisaidia Raji haruhusiwi kwendamo, kwa sababu yeye ni mfanyakazi na mfanyakazi atabaki kuwa kama mfanyakazi. Kumbuka Nandini kilichomleta sasa ni kumuona mpenzi wake Raji. Sasa baada ya kufika anashangaa huyu bibi anagomba, anamuita Raji, wewe ni mtoto maskini, Raji wewe ni maskini, wewe ni mfanyakazi, kwa nini unakuja katika sehemu yangu ya maombi kufanya usafi? Nani aliyokuambia? Wewe ni mjinga. Anamtukana, anamtukana. Kuona Nandini kidogo baada ya kusikia hivyo amemuona ndio mpenzi wake, japo hajamuona vizuri, yani yuko nyuma yake, hajamuona uso. Aka ameingiwa na majonzi, ameingiwa na huzuni fulani. Kumbuka ni mume wake, anampenda sana na wametengana kuanzia zamani. Sasa Anand anamwambia mama, basi imetosha, msamee basi, ni mkosaji, msamee. Lakini bibi hataki kujua, bibi anagomba, kwa nini? Kwa nini maskini? Kwa nini mtoto afanya kazi? Mpaka baba yake na Raji anaumia kama mzazi. Kwa nini nataka maoni maskini wateseke kiasi hiki? Yani kisa tu mtoto wako kwenda kusafisha sehemu ya kusalia ndo wanaonewa kiasi hiki. Lakini maskini siku zote hana haki. Yani atashiga tu kuwa kama maskini. Hata mke wa Raji ikabidi wanyamaze, sababu anayeongea ni bibi mtu mzima, ni mama yake Anand Thakur. Kwa hiyo yeye kama mzazi ikabidi tu afunguke yake. Sasa Nandini anahuzunika kusikia Raji anagombezwa, anahuzunika kusikia mumewe kipenzi chake mahabuba wake kutokea zamani ananyanyasika kiasi hiki, hajafurahi kusema kweli. Sasa baada ya kuona hivyo Raji akawa amenyamaza. Sasa Nandini akawa anasogea taratibu taratibu, basi hata kumuona uso mpenzi wake ambaye wamepotezana kwa muda mwingi sana. Sasa katika zile process za kupiga piga hatua asogee, muda huu bibi bado anagomba, yani bibi hajataka kujua nini wala nini, hajataka kujua hata kuna wageni. Japokuwa Anand anamkataza, anamwambia kuna wageni jamani, afu kumbuka leo ni siku ya maombi, msamehe basi. Hakuna, kwa nini hajasafisha sehemu kama hizi? Huyu ni maskini, huyu ni mfanyakazi, hata kama ni mfanyakazi hizi sehemu sio za kuja. Nandini anahuzunika, lakini kipindi hicho Raji baada ya kuhuzunika akaa kama anageuka, akamwagiwa ule unga wa Wahindi, kitu kama mwekundu fulani hivi, Usoni. Alomwagia ni nani? Alomwagia ni yule rafiki yake, mfanyakazi mwenzake. Kumbuka alikunywa juisi, sasa anachofanya hajielewi, yani anafanya maujinga ujinga. Sasa baada ya kumwagiwa, mama yake akawa ameshangaa kidogo, kwa nini mwanae anateseka? Sasa Raj baada ya kumwagiwa akawa amegeuka. Baada ya kugeuka akakutana face to face na Nandini. Japo Nandini hakufurahi kwa sababu hakumuona kipenzi chake uso mzima, hakumuona kipenzi chake anafananaje. Lakini muda huo tunakuja tunamuona Punam mdogo wake Loit ampendi sana Raji, yani ampendi Raji. Sasa naye anaungana na bibi yake kumponda Raji. Sasa baada ya kumponda Raji, Nandini anahuzunika sana kuona Raji kipenzi chake anaonewa kiasi hiki wakati na yeye yupo, wakati na uwezo wa kumsaidia upo. Sasa Raji kama Raji baada ya kuona aibu ikabidi atoke basi aende hata akajisafishe. Kipindi anatoka anakutana na mama yake mzazi. Mama yake kusema kweli, hata kama ni wafanyakazi, hakufurahi kwa kitendo alichokiona. Ni kwa nini mwanae atukanwe, adhihakiwe, afanyiwe kila kitu na hakuna action yoyote iliyotokea kwa sababu tu wao ni maskini. Katika kipengele hichi, mpenzi mtazamaji, tunaishia hapa na kuomba usikose kufuatilia na kujua nini kilijiri baada ya Raj kumwagiwa maunga na mpenzi wake wa zamani, ambaye mpenzi wake ni Nandini. Kumbuka Nandini ni nyoka na lengo la yeye kuja hapa ni kumjua mpenzi wake. Mimi na wewe hatujui nini kilijiri na kilitokea. Usisahau kusubscribe kujipatia mwendelezo wa tamthilia hii hapa. Asante kwa utazamaji mwema.